Safari ikaanza kuelekea kwa huyo mtaalamu
Kuelekea kwa huyo mtaalamu ambaye alikuwa anapatikana huko Simiyu. Hii sehemu nyingi za vijijini hakuna usafiri mmoja direct, useme utapanda gari moja kwa moja mpaka hiyo sehemu. Kuna sehemu nyingine mtashuka, sehemu nyingine mtatembea, sehemu nyingine hivyo, lakini dakika mwisho tukafika mpaka kwa yule mama. Tulipofika kwa yule mama, kumbe na yule mama kuna mtu alienda kumtibia ambaye ni ndugu yake. Ameenda kumtibia yani kwa kwenye kama kijiji kingine. Sasa na huyo mtu tulipofika pale tukapokelewa, ni kama kuna watu ambao sijui ni wasaidizi, nisiseme moja kwa moja ni wasaidizi, lakini watu nahisi wanakaa kwenye ile familia.
Okay.
Basi wakatupokea pale, akasema atarudi, ameenda kumwangalia. Alivyomtaja huyo mtu alienda kuangaliwa ni kama ni ndugu yao. Basi tukasubiri pale, tupo naye. Au kusema ni mtu anaumwa saa hizo, huyu dada alikuwa aumwa, wala akasema sijui amezoofika, amna, sema tu ndo kuna amani fulani hivi hana na anakurupuka. Yaani hata kama mnaweza mkawa mmekaa hivi anakurupuka hata anasimama. Lakini nyinyi kitu kinachomkurupua hamkioni. Lakini akaanza kusema masuala ya ndoto, huo jana sijaota nimemuona kabisa. Na muda mwingi mimi nilikuwa tena sikai nao kule kwao. Mimi nilikuwa nawasiliana naye, naenda kuna naye kwenye swala kama hilo. Kwa sababu toka msiba ulivyoisha watu wakasambaratika, familia yao ilipobaki pale, mimi niliendelea na shughuli zangu. Tukakaa pale kwa yule mtu, kwa sababu tulienda tuliamka mapema sana. Kwa hiyo tulifika kule kama ilikuwa kama ni saa 7 hivi. Tukamsubiri yule mama akaja akarudi kama saa 11. Sasa huyo mtu alienda kumwangalia huko alikuwa amefariki. Na chanzo cha hiyo kufariki, yule mganga alipokuwa anasema kwamba yule mtu alikuwa anaumwa sukari.
Ah, huyo mgonjwa mwingine.
Ehe. Lakini huyo mgonjwa alipokuwa anaumwa sukari hawakuwahi kumpeleka hospitalini kufuatilia serious. Waliambiwa tu ana sukari, wakamrudisha nyumbani, akanywa dawa zikaisha, hajafuatilia tena, wakaanza mambo ya tiba ya nini? Ya asili. Kumbe ni mgonjwa ambaye alikuwa ana sukari kubwa. Ilivyokuja kumvamia ikachanganya na pressure, akiwa nyumbani akawa amepata kama kuparalyze. Baada ya kupata hiyo hali ya kuparalyze sasa, which is watu wangetakiwa wazidishe hizo medical tension, apate huduma na nini. Sasa ndio kipindi wakasitisha kabisa yale madawa ya hospitali, wakaanza sasa kumtibia kiasili kiasili kiasili, mpaka anakuja kutafuta huyu mama, kumbe ni mgonjwa ambaye alishakuwa kwenye hali mbaya. Kwa hiyo alivyoenda kwa ajili ya kwenda kumwangalia hiyo siku na kujua ndugu yake ana hali gani, akarudi kule na taarifa ya nini? Ya msiba. Kwa hiyo akafika pale, lakini tayari kuna msiba sasa. Kwa hiyo jambo letu tena haliwezi likafanyaje? Likafanyika. Tumefika pale, mtu ana majonzi, watu wanakuja pale wanatoa pole, mtu hawezi akaanza kufanyaje? Kutoa matibabu. Akasema labda muende mrudi siku fulani. Tukamwambia lakini unajua kabisa mtu akishafika kutafuta tiba ya kitu fulani, vile vitu vilivyomfunga au kama ni mlogo au kama ni kitu chochote kinazidi pale mtu ambako unanyanyua miguu unaanza kwenda kwa nani? Kwa wataalamu. Na hiyo inakujaje? Kuna kitu watu wanasema ukipata matatizo, let's say umelogwa ama umeumwa ama tu limekupata tatizo lolote lile gumu, ya mara mia ujihusishe na kufanyiwa dua ama kufanyiwa maombi kuliko uende kwenye imani za kishirikina. Huo ni msemo watu wanasema, kwa sababu wewe umelogwa, si mshirikina, lakini unaenda kwa mganga kutoa matatizo yake, wakati ule alikuloga ni mchawi, anatoa kafara, yani ni mwanachama wao. Usitegemee wewe utasaidika 100% wakati wewe ni stranger tu. Lakini aliyekuloga wewe ni mwanachama wao, ni kundi lao. Ndio maana huwaga watu wengi wanapopitia hali ngumu za kuumwa na nini, hasa hali ya kuumwa ya maradhi, hasa hali yale sijui ni pressure imepanda, sijui ni nini ni nini. Ukienda kwa waganga wa mara nyingi wale watu hawaponagi. Huo ndio ukweli, kwa sababu unakuta mganga yule aliyokuloga wewe wanajuana, wewe ndio umeenda stranger. Usitegemee Ehe, usitegemee utaenda siku moja utoe kondoo zako mbili wa kusikiliza, na kati mtu alisha sacrifice sadaka za watu za nini za nini, waache kumsupport yeye.
Watu wa community moja.
Sana sana kule ndio unaenda kujimaliza, kuongea majina yako, kuongea vitu vyako nini. Masuala ya maganga ya waganga ni bora ufanye hizi vitu za mashetani, hizi vitu za biashara, hela, nuksi, mikosi hivyo. Lakini in case na umelogewa ugonjwa, mara nyingi watu wakiendaga kwa waganga hawaponi. Kwa hiyo huyu bibi akawa anasema Ehe, vitu vya hivyo.
mizimu haisalitiani.
Wewe unaenda kwa kesi yako, wewe ni mteja wa siku moja.
Umetupiwa jini likatolewe na jini mwenzie.
Umeona, inakuwa kidogo. Alafu bora vitu vya hivyo wanakusomea dua, wanaliondoa kistaarabu, linaenda kama lilitu. Lakini unakuta mtu ulishaenda hospitali na wamekwambia hichi kitu kinachokuuma hiki ni saratani, labda kupunguza kazi ya hii saratani tumia hichi hichi na hichi. Mtu anaacha madawa zote, anaanza kudili na vitu za kishirikina kishirikina, hali inaendelea kuzofu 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 mpaka mtu anapoteza nini? Anapoteza maisha. Basi tukafika pale kuna msiba, hakuna tena kitu kinaendelea. Yule mama akatuambia mimi na msiba hapa na inaweza na natakiwa nikae siku 7 bila kufanya kazi yoyote, na kumbe ni community yote kupakitokea msiba, hakuna hata mtu kushika panga, kukata majani, sijui kuchunga ng'ombe, hakuna. Ni muda
Yaani hiyo siku ni kila kitu ni off.
Hasa Watu wanadili na msiba.
Watu wanadili na msiba.
Kwa tukatoka tena kule na safari. Sasa tulivyotoka kule hatukurudi nyumbani kwao, ilibidi tushukie pale ambako mimi nilipata chumba la madi. Kwa tukawa tumebaki pale mimi, yeye na mama yake. Tukawa tuko pale tunasubiria sasa hizo siku ziishe ili turudi kwa nani? Kwa mtaalamu. Tumekaa usiku mkilala ndo kama hivyo, ni mtu anaweweseka, si mtu anayelala kwa utulivu eti amelala mpaka kumekucha. Amna, mara atashtuka atakwambia mara namuona huyu, atashtuka mara anaona hichi, atafanyaje? What was bad enough, mimi nikapigiwa simu ya watu walikuwa wanahitaji nini? Wanahitaji mahindi. Umeona? Sasa alikuwa anahitaji mahindi, huyu ni mtu ambaye nilijuana naye yupo huko Rorya, alikuwa anataka mahindi yakachukuliwe, yavushwe, yaje mimi niyanunue, niatie nini? Niatie store, alafu mzigo niupeleke. Ukiwa sasa tayari umeshafanyaje? Umeshatimia na unahitajika. Kwa hiyo mimi nikamwambiaje, tayari kwenye kipindi cha kumuuguza mtoto tulitumia hela nyingi, hatuja recover zile nini zile, japokuwa biashara inaenda, lakini asikuambie mtu umwa magonjwa ya 1500, gonjwa ambalo ni 10,000 unapona, lakini ukisha umwa yale magonjwa ukaambiwa sijui umeandikiwa Mloganzila, sijui Muhimbili, sijui Bugando, sijui KCMC na hauna bima, that is another case dear, inakula pesa hata uwe nayo vipi, inatumia gharama kubwa. Kwa hiyo inabidi tutoke tuanze, mimi nitoke niende, yeye abaki na mamake pale, as long as mamake anamwangalia hivyo, na huko wengine nyumbani ndugu wapo wanaendelea kuangalia watoto, maisha yanaendelea. Mimi nikatoka zangu. Siku nimetoka, kitu ambacho mimi nikaja nikaamini kuna nguvu ya kishirikina pale kweli kubwa ambayo imeingia. Mimi nikatoka kule niende mpaka Musoma mjini. Nikishafika Musoma mjini ningoje nini sisi tunaita pantoni, kivuko kinavuka kinaenda huko saa ngapi? Kinaenda huko saa 8, kinakuja kinarudi saa 11. Mimi nivuke niende huko kwenye masuala ya maji, nivuke na huyo mtu ambaye mwenye gari huyo anayebebaga nini, anayebebaga mahindi. Yaani yeye anaingia kwenye gari anavuka, lakini mimi naingia tu kama abiria kwenye pantoni, tunakutana ng'ambo. Tunaenda. Sasa ilikuwa mvua imenyesha, ilikuwa ni kama mwezi wa 5 hivi. Ilikuwa ni kama mwezi wa 5 hivi. Yaani mvua imenyesha ni zile mvua za kawaida, sio mamvua na mafuriko wala ina nini. Sasa tulivyovuka, mimi nimeingia kwenye gari tumeenda, nikamwambia mtu tunaenda, nikamwambia dereva sasa huu mzigo tunaenda kuchukua ni sehemu fulani. Akasema kuna barabara mbili, barabara moja ina mawe mawe kidogo inapitika, hiyo nyingine ni fupi, lakini uwaga mvua ikinyesha kubwa ina tope lile la kuganda, haifanyeje ipitike. Nikamwambia sasa wewe kama wewe utajua tupite wapi? Tukafika nje ya kivuko, tukavuka maji, tukafika tukaingia kwenye gari, tukaacha ile njia aliyosema ya utelezi, tukaingia ambayo ina kama yani kama njia iliwekwa kokoto. Alafu yani zimeshindiliwa, lakini sijui sisi unajua barabara inaharibika zinakuja juu. Tumeenda tuende kwenye kufuata hao mahindi ili tupate hela, mimi nifanye biashara ya watu nitume mahindi na nije nirudi huku niendelee na biashara zangu. Barabara iko hivi, gari inahama inaingia huku pembeni. Yaani gari inaenda yenyewe inahama kwenye njia. Yaani inateleza.
Sababu ya tope.
Kwa sababu ya tope. Lakini ukiangalia barabara hivi iko smooth, watu wa pikipiki wanapita tu vizuri, japokuwa kwa uwezo ukafananisha pikipiki na usafiri wa nini? Wa gari. Lakini barabara inahama na ni gari ikawa inahama ikaingia pembeni. Kila anapojaribu kurudisha barabarani ndio kama anaisokomeza kuchimba. Wakapita watu wawili walikuwa wanatembea kwa miguu, wameshika viatu vyao kwenye mikono. Wakasema mbona hapa gari imepita muda si mrefu, na kweli ukiangalia barabarani kuna tairi. Unajua madereva huwaga wanaangalia barabara kama inapitika, wanaangalia. Kila tunavyojitahidi sasa, huku pembeni ya barabara sikumetengeneza kama mtaro na mtaro, si barabara ya lami. Kila anavyong'ang'anika kurudisha gari barabarani, hakuna.
Gari inazidi kukaa kwenye tope. Imagine tumekaa hiyo sehemu kusubiri yani mahali tupo ni open space, alafu makazi tunayoona kule kule kule, sio mbali, lakini imagine tumekaa hapo almost ni kama masaa, tutakuwa tuende kule tuhakikishe saa 10 tumepanda kivuko tumerudi Musoma, lakini tumekaa pale barabarani almost masaa 3, hata kupita mtu wa pikipiki umtume labda naomba ukanitafutia hata gari huko barabarani ya kunivuta, hakuna kitu chochote kinapita, sio pikipiki, sio gari, sio kitu chochote. Huwezi amini, tukalala pale.
Bwana.
Tukaacha gari tukatembea kuelekea kwenye makazi ya watu, kwa sababu ni sehemu ambako makazi yapo, lakini sio mengi, na kusema huku turudi tulikoacha pantoni na penyewe pana mwendo, na kusema huku tunakoenda ndio safari bado ni ndefu ya kwenda huko ambako tunakoelekea. Basi tukaenda sehemu tukawaambia watu huko ni wakarimu, honestly tuongee tu kweli, ni wakarimu. Hey, mtalala hapa, mtapumzika, mtaendelea tu na safari. Kesho patakauka. Wakasema hata jua likichomoza tu mapema, barabara ikikauka mnaondoka. Yaani tukifanikiwa tu yani pasiponyesha usiku wa leo, kesho gari pale inafanyaje? Inatoka. Sawa, basi tukafika kule. Ugenini most of time watu hawalalagi, same to me, siwezi kulala ugenini nikalala nikarelax. Kwa hiyo bana, tukawa tupo tu macho macho, ule baba alienda kulala huko na watu wengine, huyo dereva sasa, na mimi nikalala. Kuna huyo dereva alikuwa yani hapo ambako kwenye nyumba tuliolala, ukikaa hivi barabara si iko vile, gari unaiona. Ni mtu ambaye hakulala kama ambavyo mimi niliingia eti ndani nachezea simu. Yeye alikuwa anatoka anaenda anachungulia gari ipo, anatoka anaenda anachungulia gari ipo, anatoka na vijana wa hiyo familia ambao walitusaidia sasa. Kesho yake wakafika. Walikuja watu wengi, wengi hata unafika hata 15 hata 20 wanaume. Sukuma gari, sukuma gari, sukuma gari, sukuma gari. Sasa sasa inabidi tuende mbele, hatuwezi tena kurudi. Tukaenda sasa kule kwenye mahindi. Kweli mimi biashara ikaenda vizuri kama tulivyoambiana na gunia fulani, tukafungua kila gunia, tukaangalia mahindi ni mazuri, ni mazuri, bei yake ni nzuri, tukanunua, tukapakia, tukaanza safari ya kurudi. Njiani hakukuwa kuna shida, hata barabara ilikuwa imekauka. Tukaingia kwenye nani? Kwenye hata hatukuwa na mzigo mkubwa. Tukaingia tu kwenye pantoni, tukaendelea, tukafika. Tulivyofika mimi nikapita tu pale kama siku moja ya pili, mimi natakiwa niondoke wapi kupeleka huo mzigo wa mahindi sasa kwa ambako nimepigiwa simu nipeleke. Kwa sababu kaka simu kama ana wateja wengi ambao yeye ana wateja wengi wa kwenye simu, ana soko, ana connection fulani. Kwa hiyo nikukwambia labda chukua huo mzigo peleka. Na mimi sasa kuna wale watu wa reja reja, wa gunia mbili, wa gunia moja, mwingine anakwambia tu niwekee mimi ndo kadhaa, mimi na wateja wa aina hiyo. Japokuwa mimi biashara ambayo nilifungua Lamadi ya vinywaji vinywaji na sehemu ya kula kula ndio kidogo ilikuwa inaanza kuchangamka. Basi mimi nikasafiri vizuri bila changamoto na nikawaacha pale, tunasubiria hizo siku. Mimi najua kabisa mimi nitarudi kabla hizo siku 7 kufanyaje kuisha. Na in case hata nisiporudi wanapajua na mama yake yupo na yuko kwenye tense bado nzuri, sio mtu ambaye amepagawa sana au nini. Basi mimi nikaenda kwenye safari zangu, mambo tu yakaenda vizuri, nikarudi. Na nilirudi kama leo, alafu tunakaa kama siku 2, kesho tunarudi kwa nani? Kwa yule mama. Tukaenda asubuhi, tukaamka zetu mapema kama kawaida, tukatafuta usafiri, tukaenda paka kule tukamkuta msiba ndio umeisha. Akasema msiba umeisha, poleni, haya haya, wewe tuambie nini? Tuambie shida yako, unataka uelezee au unataka tupige ramli? Ule dada akasema kwamba piga ramli, wewe ndio ujue nini kinanifanyaje, kinanisumbua. Umepigwa ramli pale, wamefanya fanya mambo yake, wameweka mikono kwenye maji, amenawa uso, amefanyaje. Yule mama
Yaani yule ramli yao anaweka mikono kwenye maji.
Yale mabeseni ya kujengea fundi anaobebaga zege ya zamani, Makarai ya.
Yaani kama makarai.
Ananawa hapo mikono, unataja majina yako na ya mama yake, si uzuri alikuwepo hapo hapo. Mama yake kuna mambo anamuuliza hapo, sijui mtoto alivyozaliwa, sijui jina la kwanza kabisa. Kuna jina mlimuita kabla ya hili. Labda kuna mtu unaweza ukazaliwa akasema huyu ni John kabisa, yani huyu ni babu yake. Yani ile jina mlimuita kwa mara ya kwanza. Wewe ulivyomuona ulimuita.
Kwa mfanano.
Kwa
Sio ile la kupewa rasmi.
Kuna jina ambalo mtu waga tu
Yaani hapa amezaliwa babu yake kabisa.
Au unaweza ukamwona hivi mtu akasema yani pua kama yani yule mtu wa kwanza mlimuita nani? Yule mama si ni mama yake na vitu vingine anajua, wakajibu. Sasa hizo mimi nimekaa sasa nje. Wakajibu jibu pale, yule mama akasema ramli haionyeshi kitu chochote, anaonekana hana shida yoyote. Basi.
Sasa yule dada akamwambia kwamba mimi mtoto wangu alikujaga na hela, hela akawa anagawa shuleni, anagawa na mtaani, na nyingine alikuwa anampa mama, anasema babake kafanyaje, kamtumie babake huko huko Geita anafanya shughuli zake. Lakini hizo hela inaonekana sio kweli. Lakini mtoto alivyoanza kuumwa akasema kwamba eti alichukua kipeperushi barabarani akapiga namba hivi hivi na hivi. Yule mama akasema hapana, mtoto kuna sehemu ameiba hiyo hela. Alafu ndo vitu vinamtokea kama hivyo. Wewe nenda huko kijijini, uliza kama kuna mtu yoyote alipotelewa na hela au aliibiwa, tunaomba tumrudishie hela zake, tumuombe msamaha, mambo afanyeje yaishe, kwa sababu ile kitu ni kama inaanza kutafuna watu. Na huyo mama alikuwa anasema kwamba yani kitu cha hivyo kinakulaga watu wanne. Kama ni mama kinakula binti, kinakuja kinakula mtoto wa huyo binti, huyo binti kinakuja kinamla mtoto wake. Yaani mpaka ipite, Haijalishi ni miaka, lakini lazima ile watu wa aina nne.
haijalishi miaka mingapi.
Bibi, mama, mama, mtoto. Yaani hiyo kitu itazungukia hapo. Kwa hiyo yule bibi akashauri kwamba waende huko kwenye kijiji, watafute namna, waombe msamaha, kama ni mtu aliibiwa wafanyeje, warudishe. Mimi nikamwambia hizo hela kwa haraka haraka mimi nikazipigia hesabu. Ya kwanza alipewa 300,000, ya pili akaja akapewa 600,000, mara tatu akaja akapewa 900,000. Hii hela itakuwa ni kiasi fulani. Japokuwa mpaka na hapo na hivyo vitu vinavyotokea na hivyo vitu vya kusema sijui Freemason ameokota kikaratasi sijui nini, kuna namna naamini, lakini sioni kama ni kitu kirahisi namna hiyo. Na mbona hizo namba barabarani zipo, kwenye nguzo zipo, sijui mamstimu, sometimes kwenye maukuta. Mbona people we have tried a lot of times kupigia watu lakini hatujawahi kupata. Mimi nikasema lakini hichi kitu alichokisema kinaweza kikasaidia. Twendeni kwenye kile kijiji, tuiteni, hata kama tutamwambia mwenyekiti aitishe kikao, hata kama ni mkutano, tuongee jambo letu, kama mtu alipotelewa, na shuleni watangaze. Unaona? Na huko kusema misikiti au makanisa, honestly hapana, ni kanisa moja tu ambalo liko mjini, liko karibia na center. Lakini misikiti sikuona wala nini huko kwenye hicho kijiji sasa.
Yani
Lakini nilipokuwa nakaa mimi Lamadi, misikiti ipo, makanisa yapo. Basi na mimi nikaona kweli ile kitu kama ina make sense, mtu twendeni tukafanyeje? Tukajaribu, kwa sababu kumbuka amesema yule mama baada ya kutokuona chochote kwenye nini, kwenye ramli. Basi tukatoka zetu hapo tukarudi zetu nyumbani. Tulifika tena kwa kuchelewa, walilala tena kwangu. Kesho yake wakaamka wakaenda huko. Mimi sikuamka ile siku direct kwa sababu nilikuwa na mzee wangu anakuja sasa, mpenzi tuseme. Kwa hiyo tulikuwa tujaonana na alikuwa anatokea mbali na ndo amefika, so nisingeweza kuacha huyo mgeni, ilibidi nimpokee kwanza, hata kama nitamwacha pale, lakini at least nimeshamkaribisha na amefika. Na nilikuwa namkataa sana kwa sababu ya hizi ruti, usije usije, lakini ikaanza kuathiri nini mahusiano. Kwa hiyo ikafika sehemu lazima nikubali, niruhusu afanyeje, afike. Kwa wale akatoka na mama yake wakaelekea kwenye kile kijiji, mimi nikamsubiri mgeni wangu. Mgeni wangu akafika salama. Ya sisi watu wapenzi kama wapenzi, maisha yetu hapo yakaenda, lakini nikamwambia kama sio kesho, kesho kutwa kuna sehemu naenda, ni huko ndani ndani sana. Akasema sasa mimi nimekuja nimekufuata wewe, wewe unaniambia kuna sehemu unaenda, kama vipi twende nipeleke. Au uko una watu wako, si unajua wanaume. Au uko na watu wako. Maana ulikuwa unanikataa kila nikisema nataka kuja unanikataa, lakini ndio hicho kipindi tuna matatizo sasa. Kuanzia huyo nani huyo mtoto aanze kuumwaumwa. Na kitu kingine ukweli pia nilikuwa namkataa kwa sababu ya biashara nyingi ambazo unafanya na wanaume zinakuwa zina favor kubwa kuanzia bei. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu kuna wengi wana expect kitu fulani kutoka kwa, lakini wakisha kuona upo na mtu umekuja eti sijui ni mume wangu umekuja kuemea, na hata kama gunia alikuwa anakuuzia 180,000 au 170,000, unashangaa hiyo siku hayaongeleki. Kwa hiyo nilikuwa sipendi kuongozana ongozana na mtu kwa sababu mimi si wa kike. Namleta nampeleka nampeleka paka na anakubali bei. Basi as long as nilikuwa siendi sehemu ya biashara, nikamwambia twende, lakini unajua wanawake sisi ndo tunawapaga wanaume umbea sasa. Umbea nilimhadisia sasa huyo mpenzi wangu umbea huo.
Kuhusiana na historia huyo mtoto
huyo mtoto ilivyoenda, akasema nyie bwana mtoto kaiba, atakuwa kaiba tu kaingia, huyo ni mwizi, mtoto ni mwizi tu.
Kamwibia mchawi.
Kamwibia mtu ambaye ni mchawi. Kamfanyia albadiri, anakwambia ni hiyo hiyo hadi ni hadi hata kama ulitumwa kwenda kumwaga ukoko kwenye hiyo hela umo. Sasa yeye alipokuja kuniambia vile sasa, naye ndo akanifanya nikaamini kabisa. Huu mchongo wa watu wanasema eti ni kipeperushi cha Freemason. No, it can't be that thing. Kuna kitu tu sio kweli. Mwanaume akasema mna vitu kama hivyo. Kwani Dar es Salaam hivyo vipeperushi si vipo?
Mabango si hapo kila sehemu, Insta, Facebook, wapi tumefollow namba kibao, mimi mwenyewe nishawapigia sana, lakini ni matapeli tu wa mtandaoni hawapo. Nikamwambia sawa basi, kesho mpenzi wangu tutajiandaa, tutafanyaje? Tutaenda wote. Haya poa, haina noma, twende. Tukakaa hapo, by that time mimi nawasiliana nao tu kwamba umeshasema umeshatangaza. Maana ile siku aliotoka pale katangaza na kesho yake katangaza. Unapita kwanza unawatangazia watu kwamba utakuwa na mkutano sehemu fulani, tukutane siku fulani sehemu fulani, asikose mtu. Kuna janga limetokea kijijini kwetu, tutakuwa na kikao. Basi akawa ameshatangaza. Kwa ile siku ambayo mimi namwambia mpenzi wangu twende, ni siku ambayo kikao kingefanyika asubuhi na sisi kungekuwa na uwezo wa kurudi, kwa sababu unajua kuna wanaume wengine ni kuna wanaume hawapendi kulala sehemu ambazo hawajioni wako salama. Na kuna wanaume tu, kuna wanaume mabisho, kuna nyumba uwezo kumpe, yani kuna wanaume ushanielewa.
Yeah, yani kwamba sio kila sehemu
Yeah, yani kwa hiyo akaniambia juu chini, mimi silali sehemu yoyote. Lazima tuende turudi. Kwa hiyo nikamwambia kama ni kwenda na kurudi, tunadamka tunasikiliza hicho kikao tunarudi. Akaniambia tuchukue kabisa namba za pikipiki, sijui kaniletea story ya sijui bodaboda hapatikani. Yaani ni yule mtu ambaye anahofia, kuna watu wanaogopa vijiji. Kwenda kwenye vijiji vya watu.
Mazingira magumu hayawezi.
Na pia kama issue za hivyo wanaona ushirikina upo. Tukaenda tu vizuri, tukapata usafiri, hakukuwa na tatizo mpaka tukafika pale. Tukafika pale tukakuta kweli hicho mkutano umeshasoma kwamba kuanzia saa 4 unaanza na tunakutana kwenye hiyo shule, kiwanja cha hiyo shule ndio mkutano unafanyika hapo. Na sasa kuna watu walikuwa wamedokezana kuhusiana na hiyo issue, alafu pia na walimu huko kwenye mashule wamewatangazia watu kwamba waite watu waje wasikie kitu ambacho kimetokea ili kuepusha watoto wao wasifanyeje, wasije wakaingia kwenye mfumo kama huo wa vitu vya aina hiyo. Basi mkutano kwa kifupi ulikuwa kuna watu wengi. Mwenyekiti akaanza pale, akaingilia hapa, wakafanya mambo yao kwanza kikundi, wakaja kwenye swala kwamba kuna mtoto jamani, hapa siku hizi mbalimbali tumemzika, kama wanakijiji mnajua, tunajua. Ehe, mnajua kabisa ambapo mambo paka yule mtoto anapatwa umauti, mlisikia ambacho kitu kilifanyaje kilitokea. Lakini wazazi wake pamoja na bibi yake ni watu ambao tumekaa nao kwenye hichi kijiji muda mrefu. Sisi ni wajamaa. Hata kama mtoto alikuja akaiba sehemu, akakuchukulia kitu, ukamsemea maneno mabaya, ukamfanyia dawa, wazazi wake wapo hapa kurudisha hiyo hela. Na huyo ule babake sasa ambaye anafanya kazi ng'ambo naye huko mwanzo ukivuka huko Geita, naye yuko hapo. Wapo tayari kwa sababu waliwasiliana ile ile hela itimie, wafanyeje? Warudishe watu. Wamekuja wapo tayari kurudisha ile hela. Kama kuna mtu, hata kama usipojitokeza hapa mbele, hata ukija ukienda tu kwao, hata kama ni usiku ni saa ngapi, yani hata kama utatoa namba, wakatoa namba za simu pale, waleka namba za simu za yule dada, zangu mimi, za yule mama, za bwana yake, yani walitoa namba. Kwa hiyo hata mpigie tu simu. Kama unaona labda ukijitokeza watu watakuona mchawi sana, mpigie basi hata simu kwamba bwana, mimi mwanao ndo aliniibia kitu fulani hivi na hivi, aishi. Tukatoka zetu pale, mimi nikafika pale tukakaa tukapiga piga story, mwanaume ananitumia message, bwana tuondoke, watu wenyewe wanaonekana kabisa wachawi hawa. Sasa unajua hiyo mentality mimi naijua.
Mazingira ya kijijini
Mazingira
hata kama ni kijiji chenu.
Hata kama ni kijiji chenu, yani unajua. Alafu na hiyo scenario anavyosikia scenario ilivyoendaenda, yeye anaamini kabisa mtoto kaiba, ndio maana mambo amefanyaje?
Yamemtokea.
Yamemtokea. Kwa hiyo akawa hayuko comfortable, hata sikupata muda wa kuongea na yule rafiki yangu, ama baada ya kile kikao sikupata muda wa kukaa, nikamwambia tu sasa, for anything utanipigia, kama umepigiwa simu, kama nini utanijuza. Tukatoka kule, tupo mimi, huyo mwanaume wangu na mwanaume wake pia alikuja na rafiki yake. Kwa sisi tunaenda Lamadi, hao wengine wanarudi Mwanza, watavuka waende wapi? Geita. Safari yetu tukafika nyumbani vizuri, tukaendelea na ratiba zetu, mipango, kwa sababu mimi pia nilimuita ule mwanaume kumshinikiza kuwekeza kwenye ile biashara, yani nimuonyeshe ambavyo ile biashara inafanyaje inaenda, ili na yeye kama vipi anaweza akaniongezea kipato ama nini, na mimi nizungushe mimi na mimi kama biashara yangu. Tukakaa siku ya kwanza, siku ya pili tunatoka pale tunaenda pale ofisini ambako ofisi ipo Lamadi pale pale. Tuna kama ni kuangalia vitu vilivyopungua, biashara inaendaje hivyo. Tunajaribu kutembea tembea kwenye sehemu za viwanja. Tunajua wanaume wana hicho kitu. Twende tuulizie ulizie huku viwanja bei gani, sijui nini. Ukiwa na ng'ombe zako ukapata eneo unampa mtu anachunga, unamlipa 30,000 sijui 40,000, baadaye unakuja kuuza. Kwa hiyo tukawa tunafanya kama survey. Ikapita kama siku 5 hivi 6, hakuna simu, hajapigiwa na mtu yoyote kusema labda ndiyo mimi niliibiwa au labda fanya hivi fanya hivi, hamna. Yaani hakuna namba yoyote iliyoingia kumpigia, so yeye so mimi.
Alipiga kimya.
Pakawa pako kimya.
Alivyokuwa pako kimya, mimi sasa nikamwambia yule mwanaume kwamba kuna ruti inakuja ya kuvuka. Wewe si una vitu vyako, una kwako una passport sijui hizo nini NIDA sijui nini, twende uone ambavyo huko mahindi yanavyonunuliwa, watu wanavyolangua nini mahindi na tumbaku. Utakuja utaona kama ni biashara nyingine unaweza ukainvest hapo. Tukaendelea na maisha, tukafanya safari zetu za mahindi za nini, tukakaa mpaka wiki ikapita. Sasa kuna kitu fulani kikitokea kinapunguza kasi kulingana na kinavyozidi kukata. Ukifa leo tutashtuka leo, kesho tutashtuka kidogo, kesho kutwa
Itafika muda watu wanasahau kabisa.
Yani ishaanza kuishaisha.
Yaani kama hujaishi, yani watu wanaendelea na maisha yao.
Yani ndo iko hivyo, haki ya Mungu, tatizo uwe nalo wewe, lakini hata mtu wa pembeni yako atasema niko na wewe pamoja, lakini kuna namna muda unavyozidi kwenda lile tatizo, yani kama mimi nikaanza kupata kama na mapuuza fulani kwamba doesn't matter aliiba ilifanyaje, ila mtu bwana akipangiwa kufa anafanyaje? Atakufa tu.
Huwa iko hivyo. Hata mgonjwa akiumwa, kuna watu mwanzo mwanzo wanahangaika, baadaye hata wanaachia Mungu.
Basi na mimi nikajikuta na ile company na ile nimefocus sana kwenye ile biashara na huyo mwanaume nilikuwa naye, kile kitu kama kikawa kinapungua, tunawasiliana, tunapigiana tu simu, tuna hivi na vile. Akaniambia lakini mimi nataka nirudi Lamadi huko. Nataka nirudi nijishughulishe shughulishe na mambo ya saluni na nini. Nikamwambia alafu toka hapo kijijini, kama ni masuala ya kweli mtoto aliiba au ilikuwaje, na hicho kitu kitakufuata hapo hapo, watu watakuloga, si wanakuona. Toka huko njoo tu huku tufanye maisha mengine. Sasa ndo kama ninavyokuambia kwamba ile hali ya pressure, tatizo ishaanza kushuka shuka. Tushaanza kuona kama ni kitu, yani ni kitu kishatokea.
Okay.
Basi akaja kweli akachukua chumba pale ambako mimi nilikuwa nakaa. Akaweka zake tu godoro, vitu vile vya awali awali. Lakini ikawa ni mtu ambaye anaenda kwenye masaluni. Anaenda kwenye saluni hii, mimi najua kusuka kama unahitaji mtu au nini nini, labda akija akipigiwa simu hivyo. Kamwambia si utafute frame hapo mbele. Yule mwanaume sasa, unajua mwanaume ni mwanaume tu. Mwanaume akasemaje, kwa nini tusi mimi naweza nikawanunulia hayo madraya, mimi ninaweza nikawatengenezea ofisi mkafanya kazi, lakini mjue labda kila wiki nyinyi mnatakiwa mnitimie mimi kiasi fulani. Vitu ni vyepesi sana mtu ukiwa una hela tayari kwenye mfuko. Vinakuwa sio vya kuongeleka tu, ni vya kufanya. Kwa hiyo bwana, frame ndio leo, pakeni rangi, fanyeni tukafu. Hatukuanza na vitu vingi. As long as ile hela alikuwa nayo na alikuwa amejipanga kuja kutembea na mimi, kwa hiyo kuna hela tu alitenga kwa ajili ya nini?
Ya matumizi.
Ya matumizi. Kwa hiyo hata ilivyoingia hilo swala la hiyo saluni, naona haikumuathiri, ingemuathiri asingeweza kufanyaje? Kukubaliana. Dada akaanza akafungua saluni, tunashinda pale saluni, mimi naenda kazini. Siku zinaenda, siku zinaenda. Siku akaja akadondoka naye, ghafla tu akadondoka. Yupo ofisini na mimi tulikuwa tuko tumekuja vacation Mwanza na bwana wangu sasa. Sisi tumemwacha pale, tumekuja Mwanza kutembea tembea, mara beach mara nini. Kutoka Lamadi kwenda Mwanza unaweza ukaenda asubuhi ukarudi jioni. Napanda tu basi unaenda unarudi. Tukapigiwa tu simu, ndugu yako sasa watu hawatujui kama sisi ni watu wawili tofauti. Utofauti na wanaona huyu mwingine anaweza kuongea Kisukuma, mimi siwezi. Si ni Kisukuma, niseme ndio Kisukuma iko iko. Basi sisi tupo zetu hivi tukapigiwa simu, ndugu yako kadondoka, kapelekwa hospitali. Kadondoka, imekuwaje? Ah, kadondoka tu, sio wale watu wengine wa frame frame, labda ni waduka unamjua, hawa ni wale wasichana wa pale kazini kwangu wanamjua hivi na vile. Wakanipigia simu, nikamwambia mshikaji, inabidi tu turudi kwa sababu huyu hamna mtu mwingine wa kumwangalia pale, dada yangu, inabidi turudi. Tukarudi tukaenda hospitali tukamkuta kalazwa, kawekewa drip za maji hospitalini, wameconclude kwamba alikuwa maji yamemuishia mwilini, hana malaria na UTI. Ni kitu ambacho hata mimi saa hizi nilivyo hapa nikienda hospitalini uwezi ukakosa kimoja Moja wapo.
Moja wapo.
Akatundikiwa tundikiwa madripu pale. Baadaye alikaa kama siku 2 akaruhusiwa akarudi nyumbani. Nikamwambia kwa hizi siku 2 hatumfanyii mtu kazi. Hizi siku 2 we relax, mimi nitafungua, watu wakuja kufumua nywele, wa kuosha, wa kutia dawa na waweza. Nitafanyaje? Nitafanya ili mradi tusifunge ofisi, watu waone ofisi bado iko wazi. Tukaendelea, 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 tukaendelea. Amerudi kufanya kazi, amekaa kama wiki, hata zinaweza kupita wiki 2. Tunapiga story, akaniambia hivi, unajua mimi niko period, hii ni wiki ya pili. Yaani kama hicho kitu mbona kinatokea si kwa mtu mmoja, labda ni stress ama labda ilishai kuruka hapo katikati haukuiona. Eh, kwa hiyo ndivyo ni si vitu vya kushtusha sana.